لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: أحكام القضاء، hukmu za kulipa. بعد المقدمة ثم قال الشيخ: أما بعد، فإليك أيها المسلم بعض أحكام القضاء لمن أفطر في رمضان. Chukua ewe Muislamu baadhi ya hukmu za kulipa kwa mwenye kufungua katika mwezi wa Ramadhani. Yaqulu: kullu man alayhi ayamun min ramadhana yajibu yalzamuhu an yaqdiyaha qabla ramadhana alqadim, kila ambaye ana siku ameziwacha katika Ramadhani inamlazimu kuzilipa kabla ya Ramadhani ijayo. Fa idha aftara yawmaini au thalathan au akthara wajaba alayhi alqada'u wala yalzamuhu at-tatabu', akifungua siku mbili au tatu au zaidi ya hapo au moja kwa udhuru, aidha wa maradhi au wa safari, anawajibika kulipa na haimlazimu kufuatilisha, yani mfululizo zile siku alizoziwacha. Intabaa fahuwa afdal, akizifuatisha akifunga mfululizo ni bora zaidi. Wa illam yutabi, asipozifuatisha fala haraj, sio vibaya. Akafunga siku moja, baada ya siku mbili akafunga tena siku moja, baada ya wiki akafunga tena siku moja, hiyo sio vibaya. Walahu an yuakhira alqadaa ila Shaaban, pia yajuzu kwake kuakhirisha kulipa mpaka mwezi wa Shaaban. Fa in jaa Ramadhanu thani, ikifika Ramadhani ya pili, walam yaqdiha, na hajalipa lile deni la Ramadhani, min ghairi udhrin, bila udhuru wowote, athima bidhalik, atapata dhambi kwa hilo. Wa alaihi alqadau mustaqbalan, pia anawajibika kulipa muda ujao, maa it'ami miskinin an kulli yaumin, pamoja na kumpa chakula maskini kwa kila siku aliyoiwacha, kama afta bidhalika jama'atun min ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani kama alichelewesha kulipa deni lake mpaka ikafika Ramadhani nyingine hajalipa, ikimalizika Ramadhani hiyo ya pili itabidi alipe ile saum pamoja na kumpa chakula maskini kwa kila siku aliyoiacha, kwa sababu amewacha kulipa bila udhuru mpaka ikafika Ramadhani nyingine. Wamelifutu hilo kundi la masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa miqdaru at-ta'ami nisfu sa'in an kulli yawmin, kiasi cha ile chakula ni nusu ya pishi kwa kila siku walioiwacha. Min qutil balad, katika chakula cha pale mjini, atoe chakula kinacholiwa pale mjini, kwa mfano hapa mchele au unga wa sima. Yadfa'u li ba'dhi almasakini walau wahida, atampa, atawapa baadhi ya maskini hata kama ni mmoja atampa. Ama in kana ma'dhuran fi ta'khir, ama alikuwa ni mwenye kupewa udhuru katika kuchelewesha ile saumu mpaka ikafika Ramadhani nyingine, limaradhin, kwa udhuru wa maradhi, au safarin, au safari, fa alayhi alqada'u faqat, hapo anawajibika kulipa saumu tu, wala it'ama alayhi, wala hatatoa chakula kumpa maskini, liumumi qawlihi subhanahu faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, aliyekuwa katika nyinyi mgonjwa au yuko safarini, basi afungue alafu aje alipe katika siku nyingine. Tambihun: idha aftara almuslimu fi ramadhana wa mata fi maradhihi, idha aftara almuslimu fi ramadhana limaradhi, Muislamu akifungua katika mchana wa Ramadhani kwa ajili ya maradhi, wa mata fi maradhihi, na akafa kwa maradhi hayo, maradhi yake hayo, falaisa alayhi shay'un, huyu hawajibiki lolote, la qadaa wala it'am, hakuna kulipiwa ile saum wala kutoa chakula kumpa maskini, liannahu ma'dhurun, kwa sababu yeye amepewa udhuru, walam yatamakkan min alqada, hakumakinika kuja kulipa. Alikuwa mgonjwa mwezi wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala akatoa roho yake katika mwezi wa Ramadhani, huyu halipi wala halipiwi saum wala halipiwi chakula kupewa maskini, sababu yeye ni maadhur.
Maadhur wala hakumakinika kuja kulipa, kwa hiyo huyo halipiwi saumu wala halipiwi kile chakula. Wa hakadha almusafir, vile vile msafiri, idha mata fi safar, akifa safarini, au baada alqudumi mubashara, au baada ya kufika tu pale kwake moja kwa moja alipofika tu, fala yajibu alayhi alqada'u anhu, huyu pia haipasi kumlipia kwa sababu amekufa safarini. Wala al-it'am, wala kumlipia chakula cha maskini, liannahu ma'dhurun shar'an, yeye amepewa udhuru kisheria. Amma man shufiya min almaradhi, ama aliyepona na maradhi, alikuwa mgonjwa katika Ramadhani, ilipofika Shawwal akapona, akafanya akawa anafanya shughuli zake. Watasahala fil qada, akafanya wepesi katika kulipa, akachelewesha kulipa, hatta mat, mpaka akafariki bila kulipa lile deni. Au qadima fi safar, au alifika kutoka safarini, alifika pale mjini kwake kutoka safarini. Watasahala fil qada, akafanya wepesi tasahul katika kulipa, akaakhirisha kulipa, hatta mat, mpaka akafariki na deni hilo la Ramadhani. Fa innahu yushra'u liawliyaihima wa humul aqriba'u alqada'u anhum, inatakiwa kwa wale mawalii wao, jamaa zao, wawalipie ile saumu, yule mgonjwa ambaye alichelewesha kulipa na huyu msafiri ambaye alichelewesha kulipa deni la Ramadhani, wale ndugu zake, jamaa zake wanatakiwa wawalipie saumu. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu, atakayekufa na anawajibikiwa na saumu atamfungia walii wake. Walii wake ndiyo hao jamaa zake watamfungia saumu ile. Walima rawa al-Imamu Ahmad rahimahullah biisnadin sahihin an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anna imra'atan qalat li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mwanamke mmoja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ummi matat, mama yangu amefariki, wa alaiha saumu Ramadhan, na anawajibiki iko juu yake wajibu wa saumu ya Ramadhan. Afa asumu anha, je nimfungie? Qala araaita law kana ala ummiki dainun, waonaje lau mama yako angekuwa na deni la ulimwenguni au la watu anadaiwa. Akunti qadiyatih, akunti qadiyatah, ungekuwa unamlipia, ungemlipia deni hilo? Akasema naam. Mtume akamwambia aqlullaha, mlipieni Allah, fallahu ahaqu bilwafa, Allah ana haki zaidi kulipiwa madeni yake, Allah ana haki zaidi kulipiwa hilo deni. Kwa hiyo mlipie mama yako hilo deni la saumu aliloliwacha. Fahadha alhadith walladhi qablahu wama jaa fi ma'nahuma kulluha tadullu ala anna as-sawma yuqla anil mayit. Asema hadithi hii na iliyo nyuma yake na zilizo katika maana ya hadithi hizo zote zinafahamisha kwamba saum analipiwa maiti, sawaun kana nadhran, sawa ilikuwa ni saumu ya nadhri au sauma Ramadhanin au ni saumu ya Ramadhan au kafaratan au ni saumu ya kafara, fi asahi aqwali ahli alilmi, katika kauli sahihi katika kauli za ahli alilmi. Kuna kauli mukhalif inayosema deni la Ramadhani halipiwi saumu isipokuwa saumu ya nadhri. Kama hakutekeleza ile nadhiri yake ndipo atalipiwa saumu hiyo ya nadhri, ama saumu ya Ramadhani hatalipiwa. Hii ni kauli nyingine mukhalif na kauli hii. Fa in lam yatayassar man yasumu anha ut'ima anhuma min tarikatihima an kulli yawmin miskin nisfa sa'in. Isipokuwa wepesi kumpata atakayewafungia saumu, basi watatolewa chakula kutokana na ile mali yao walioiwacha, ile tarika yao, mali yao walioiwacha ile itanunuliwa mchele, wapewe hao maskini. Kila siku wapewe maskini mmoja nusu ya pishi. Wa miqdaruhu kilo wa nisfu ala sabili taqdir, asema kiasi chake ni kilo 1.5 kwa njia ya makadirio, lakini pia hii ni nyingi, maanake ni mlo wa mtu mmoja. Mtu mmoja kula kilo 1.5, nadhani ni nyingi sana, kilo 1.5 ya sima mtu kuipiga mwanzo mpaka mwisho, Ataka labda power mic labda. Almuhimu ni chakula cha mtu mmoja ambacho atashiba, kwa ni kama kilo au kilo moja kasorobo. Hii ni kwa njia ya makadirio. Kasheikh alkabir alajiz ani saum, kama yule mtu mzima anayeshindwa kufunga. Walmaridhi alladhi la yurja buruhu, na mgonjwa ambaye hatarajii kupona. Hao wanalipiwa chakula tu kama hivyo. Wakadha wahakadha alhaid wanufasa, vile vile mwenye hedhi na mwenye nifasi. Idha tasahalata fil qada, wakifanya wepesi katika kulipa, hata matata, mpaka wakafariki hawa pia, fa innahu yut'amu anhuma an kulli yawmin miskinin, watatolewa chakula kwa kila siku apewe maskini mmoja. Idha lam yatayassar man yasumu anhuma, asiposailika yule atakayewafungia saumu. Waman lam yakun lahu tarika, ambaye hana tarika, mali aliyoiwacha, yumkinu litaamu minha, ambayo inawezekana kutolea chakula mali hiyo, fala shay'a alayhi, hakuna kitu juu yake kwa sababu hana uwezo. Liqauli llahi azza wa jalla, la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa uwezo wake. Kwa hiyo kama huyo alichelewesha, lakini hana uwezo, hana tarika, hakuna mali yoyote aliyoiacha na hakuna wa kumfungia, basi huyu hana madhambi, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wake. Wa qawlihi ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi mlichoweza. Wa asalullaha biasmail husna wa sifatil ula an yuwaffiqana wa iyyakum lililmi an-nafi' wal amali salih wa an yu'idhana wa iyyakum min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa an yahdiyana jami'an siratahu almustaqim wa an yaj'alana wa iyyakum min almusari'ina ila kulli khair wal mutabaa'idina an kulli shar wa an yuwaffiqa wulata amrina likulli khair wa an yansura bihim dina wa an yusliha lahum albitana wa an yu'inahum ala kulli khair wa an yu'idhahum min kulli shar wa an yuwaffiqa jami'a almas'ulina likulli ma fihi ridah وإلى ما فيه صلاح العباد والبلاد. كما أسأله سبحانه أن يصلح أحوال المسلمين في كل مكان، وأن يولي عليهم خيارهم، وأن يصلح قادهم، وأن يمنحهم الفقه في الدين والثبات عليه، إنه سميع قريب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان، والله أعلم.